Mtu anasurrender anainua mkono juu, unapata amepigwa risasi. Mtu anaenda huko, unapata amepigwa risasi. Sheria za wanajeshi ni gani? Sheria za wanajeshi, kama sisi jeshi ya baba, sheria ya wanajeshi, sheria inasema hivi ya wanajeshi, haufai kushoot mtu mwenye amesurrender. Hata kama mlikuwa mna fight, uone mtu amesurrender, unawachana na yeye. Amekubali kuwa arrested, unawachana na yeye, unamuarrest. Amekubali umemshinda, umwangalie ageuke nyuma, umpige risasi, unawachana na yeye. William Ruto, siwezi laumu maaskari pia sana. Unaweza laumu mtoto, unasahau mzazi ndiye amemtuma kuja kunie kwa mlango yako. Mimi nalaumu William Ruto na serikali yake. Kwa nini ulipi mapolisi? Kwa nini wakati unataka waende wazuie maandamano unawahitaji? Wakati unataka wakuje watuwinde kama swara na dogi unawahitaji? Wakati imefika wako mshahara yao hauwalipi na huwataki. Huenda hii ndio maana polisi wakiambiwa waende wachunge raia wanageuka wanyama, wanasema hata tukichunga raia hakuna kitu tutapata. So wanaua tu, wanauawa tu holela holela. Tafadhali serikali ya William Ruto, lipa mapolisi wetu pesa. Sio mapolisi wote wako na roho ya unyama. Ninajua kuna wengine wenye wamebaki bado wako na roho ya utu, na kama unafanya kazi na ukweli, usiue Wakenya. Wakenya wanakuhitaji. Tunahitaji ulinzi wenyu, tunahitaji kukaa na nyinyi pamoja. Sisi tunaishi ndani yenyu na nyinyi mnaishi ndani yetu. Sisi ni majirani zenyu, watoto wenyu wanacheza na watoto wetu, wamama wenyu wanaenda na mabibi zetu kwa soko, mabwana zenyu tunafanya nao kazi, mabibi zenyu pia tunafanya nao kazi, mama zenyu tunaenda nao soko moja nyumbani, baba zenyu hata tunakunywa na wao pamoja. Wakati tulipigania multi-party 1992 ilikuwa kila mtu awe na haki ya kukuwa na pati yake. Wakati tulipigania constitution ya 2010 kila mtu alikuwa na haki ya kuonyesha ni nini inamsinya na ni nini inamfinya. Constitution ya 2010 inakubali polisi kushika raia, lakini haikubali polisi kuua raia. Mimi naambia Mungu, mahali Mungu wako, kumbuka Wakenya, usituache. Mimi nasikia huko na mimi naamini huko, usiwache Wakenya. Inafika wakati kila mtu lazima aangalie Mkenya mwenzake kama ndugu yake. Kama wanasiasa wakuu watatutenganisha, kama rais wa nchi ameshindwa kupigania Wakenya, kama naibu wake ameshindwa na mawaziri wake wameshindwa kupigania Wakenya, Wakenya sisi tutajitetea, tutashikana mkono pamoja, tuseme enough is enough, tuseme tumechoka, tuseme tu imefika kikomo, tuseme maisha ya Mkenya mwingine ni kama maisha ya mimi, maisha yangu, maisha ya mtoto wa Mjaluo ni sawa na maisha ya mtoto Mkalenjin. Maisha ya Mjaluo ni sawa na maisha ya Mkikuyu. Maisha ya Mkikuyu ni sawa na maisha kama maisha ya Mgiriama. Usawa kwa jamii imeshinda government kudeliver. Nauliza hawa viongozi, wangekuwa wao ni Mungu, sisi tunaweza ongea kwa media tukisema Ruto tunataka chakula, Ruto tunasikia njaa, Ruto umefanya uchumi umepanda. Tunge na Ruto anatuma maaskari wanatuwinda kama swara na dogi. Mimi nyumba yangu ni nyumba kidogo ya mkebe. Usiku nikilala mguu iko nje. Sasa ina make sure nimechukua mguu nimefunika na gunia ndio nilale mzuri. Na sahii nimejifunza kidogo, nimejifunza kujikunja mguu ili wakikuja wasipate mguu juu sahii mguu inaweza katwa. Ingekuwa Mungu ni Ruto ama Mungu ni Gachagua, tusemezane tu kweli. Hii ujumbe najua inamfikia Rais Ruto na inafikia naibu yake Gachagua. Ingekuwa wao ni Mungu, Wakenya sisi kama Wajaluo, Wakikuyu wenye wakupiga kura kwa serikali ya William Ruto, Wakamba wenye wakumpigia kura na wanataka haki ya kukua Wakenya. Hii pumzi tunapumua ingechukuliwa, ingepewa Wakalenjin. Ni wakati wa uongozi wa Kenya ikuwe styled up na ibadilike. Sina nguvu ya kufanya chochote, sina uwezo ya kufanya chochote, sina mamlaka ya kuongelesha Ruto, lakini mimi najua kuna Mungu aliyeniumba, kuna Mungu aliyenifanya nikawa kwa hii dunia. William Ruto na hii serikali yako, mimi nataka kukuambia kitu. Mimi nilizaliwa na mama, mama akakufa kaniacha, baba pia akakufa kaniacha, nikakuwa kama chokora. Neema ya Mungu ikanifunika mpaka mahali tumefika. Saa hii hatuongei, tunalia. Si kuongea ninaongea, ni kilio ninakulilia. Wachana na Raila Amolo Odinga, akuwe mtetezi wa wananchi. Na kama unataka kufikiria vizuri, kumbuka mahali Raila amekutoa. Saa ingine tunafaa tuangalie historia, ukamuita Harami Bey. Saa hii macho yenye ilikuwa inafungwa imegine chiero chiero yenye Raila Odinga alithiedho ndio saa hii inamuonea kichongo, ha? Raila alithiedho chiero chiero, saa hii inamwangalia vibaya. Mguu yenye Raila alitibu kama imevunjika, saa hii inampiga teke. Kweli wanasema mnyonge hana haki, na kweli wanasema asante ya punda ni mateke. Hiyo mguu yake umepata imeingia kwa shimo, punda akakwama kwa matope, ukang'ang'ana na punda ukaitoa kwa matope, ukaosha punda, ukalisha punda, ukatibu punda, punda akasikia ameshiba, Punda akasikia yeye anaweza ishi hata kama huko. Sasa umekaa mahali unangoja punda akuja kuambia asante. Punda anasuda tu prr, anakuswaga teke pangala. Hiyo ndio asante yenye iko Kenya hii.